We guys, ukisha date mtu na umuache, ujue atakuharibia jina. Huyu ni ex wa Nduta na amesema mambo ya kutisha. Hey!
Finally, historia ya Margaret Nduta ukweli umeanza kujulikana. Number one, Margaret Nduta hakuwa a new recruit wa kwenda Saudia. Margaret Nduta amefanya Saudia for 7 years na akaretire.
Hiyo ni uongo. Margaret Nduta hajawahi fanya kazi Gulf. Hajawahi fanya kazi. This is bitter ex. Sikizeni tu vile anasema.
So alikuwa anakuja nyumbani for yani kukaa, alikuwa amesema arudi Saudia after 7 years. So wakakutana na mwanaume mmoja anaitwa John Njoroge. Huyu John Njoroge ndio boss wa kusafirisha hiyo dawa. John Njoroge akamwambia, deal imeivana na nataka unipelekee dawa mpaka Vietnam. Hii dawa isafirishwe iende USA. So John Njoroge ako na watu wake wa mkono wawili,
Ambapo ni Rich Kamunge na Lilian. But how sure are you? Ama which evidence do you have kuonyesha ya kwamba John Njoroge anafanya na wao kazi? Hala, endelea.
mmoja anaitwa Rich Kamunge na Lilian. So Lilian na Rich Kamunge wakakutana na Nduta, wakapanga mipango yote, wakamwahidi pocket money ya 167,000 ambayo Lilian
Hiyo nakubaliana nayo. Hiyo down payment ya 169K nakubaliana nayo.
alipatia Nduta. Nduta alipewa pesa 167,000 by Lilian. Kutoka hapo dawa ilikuwa isafirishwe kwenda Vietnam, ipite kwa nchi zingine mpaka ifike Amerika.
Ala, hiyo ya Amerika sikujua. Kwa hivyo dawa haikuwa inaenda nini? Dawa haikuwa inaenda pale Vietnam, ilikuwa inaenda America. Okay, I'm just here to learn. Ebu continue.
Kule Vietnam mwenye alikuwa receive hiyo dawa anaitwa Jane Mwangi.
Anaitwa Jane Mwangi. Yeah.
Na so wakasema hawawezi pita International Airport ya Kenya JKIA kwa sababu security ni very tough.
Wakapita Ethiopia. Yeah. Good.
Wakaamua wataenda na basi mpaka kule Ethiopia.
Yes.
Walipofika Ethiopia, hao ni watu watatu sasa, Lilian,
Ji, kwani Lilian alienda na pia Rich Kamunge na waliendanisha na Nduta mpaka Ethiopia ama what do you mean?
Rich na Nduta wakaenda mpaka Ethiopia. Kwa wakiwa pale Ethiopia, Nduta akapewa vitu zote zinafaa kusafirishwa, akawekwa kwa ndege ile aelekee wapi?
Ala.
Vietnam. Kwa nini watumie Vietnam?
Sijui.
Kwa sababu Vietnam, huko Vietnam
Oh, nimejua. Walitumia Vietnam kwa sababu huko Vietnam wao they don't, yani hawananga hizo makesi za dawa za kulevya ama ni aje?
stories za drugs ni very very rare.
Exactly.
So ndege ikitoka Vietnam ikilanda America, hawashughuliki sana na mambo ya kuangalia madawa sana juu kwa hiyo inchi it is very rare. Kama ingetoka Kenya ama South Africa ama Nigeria ama, obviously that is the first search yenye itafanywa. So wakasema watapitia hiyo nchi na wakafanya hivyo. So venye ndege ilichelewa ikaland Vietnam late. Ilipo land Vietnam late, huyo Nduta bado ni mgeni huko. Yule Margaret akakuwa amemngoja,
Margaret ama Jane? We na we unatu confuse. Si Jane Mwangi ndo alikuwa anapelekewa dawa.
amechoka. Sijui nini ilifanyika hapo katikati, lakini inasemekana alimngoja sana. Alafu alipokuja late, wakakuwa wamepitana na masaa kulingana.
Na venye ilikuwa ifanyike masaa hii kuingiana. Sasa wale watu wa airport huko wakakuwa wanajaribu kumsaidia huyu mama ambaye anaitwa Nduta ili aweze kwenda penye anaenda, na unajua hakuwa amepangiwa kwenda jani ingine, ilikuwa afike hapo na arudi, na Jane Mwangi aendeleshe hizo mambo zingine.
Oh, so Jane Mwangi ndo alikuwa pale Vietnam akigojea madawa ziende achukue apeleke Amerika, alafu sasa Nduta arudi Kenya. Allah, sikuwa najua. Ehe, hebu tupe umbea, mimi ni mwana umbea anakwambia.
So wakaangalia, ai, hata hakuna hoteli amebukiwa, hakuna kitu, so how amekuja aje huku, nini inamleta? Sasa wakakuwa suspicious, ndio wakaangalia mfuko wakakuta cocaine. Hiyo cocaine kilo moja ni 27 million, zikiwa kilo 2 ni 54 million. So na huyu Nduta alikuwa ameambiwa atapatiwa 1 kg ya hiyo cocaine ikuwe ni yake kama itakuwa successful. So ni syndicate ya watu wangapi? Wanne, na wengineo wenye hawajatajwa bado, lakini hiyo ndio polisi inashughulikia. And finally wamepatikana, wanasakwa na polisi.
We, lakini guys, hakuna kitu inaumanga kama yani kukufa ukijua tu unakufa kwa sababu ya fulani na fulani. Eh? Kama hivi, kama kweli hivi ukisikiza tu vile huyu ex wake anasema ni kama ni ukweli na ni kama wamekuwa wakiuza pamoja. And again guys, kumbe hii story iko na Jane Mwangi, John Njoroge, Rish Kamunge, Lilian wa Josephat, na hao watu wote ni Wakikuyu. Oh my gosh. Wakikuyu wanajua kutafuta pesa. Mi nikiuliza nitasema tu aachiliwe juu ilikuwa katika zile harakati za kutafuta pesa. Hey, kama kilo moja mumesema ni 27 million bana, hizo ni do. Mimi hata mkinipea 1 million na mchukue hizo 53 million, I'll be okay. By the way, I'll be okay. So no wonder serikali imenyamaza hivyo, wanakuja hapa wanatupanga, wanatupanga. Wanatupanga na mtoto ashanyongwa. Eish. We ashanyongwa na nawaambia ashanyongwa we. Anyway, kama Rishka, lakini nashuku sana Rish Kamunge. Hata Lilian Josephat sio sana, lakini Rish Kamunge nashuku hizo ndizo biashara zenye anafanyanga na anatumiwa na politician. Kwani tunaogopa kusema? Hao watu wanatumiwa na hao watu wakubwa wakubwa ndio wapewe mapesa mingi, alafu unasikia wakikuja hapa kwa media wakituambia kufa, kuzika, kupona, sijui whatever. Ati wanatuambia tungekuwa tunajua kuuza hizo maunga, hatungekuwa tunashinda kubembeleza mashagala waende Saudi, sijui tungekuwa tunajuana na mapoliticians, sijui what. Hey, nonsense. Oh, why all this, man? Mtoto wa wenyewe mumemupeleka na visiting visa, ajui anaenda kuvisit nani, ajui mahali anaenda, hata ajui hoteli yenye atakula, hata Na kila mtu atauchukua muzigo wake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Rish Kamunge, tumekupea warning. Rish Kamunge, tumekupea warning because I know it is not the first time you have been conning Kenyans, like you are just surviving na pesa za kukonua Kenyan. So Rish Kamunge, wherever you are, we are coming for you. And for me, I'm in Kenya. Niko hapa Kasarani. Come for me. I'm waiting for you. And we wanna deal with you accordingly. We know how you are, how you have been using Kenyans. Unaenda unawadabu Malaysia, sijui ni London, sijui America, sijui Germany, sijui Italy, ukiwadanganya ati ni kazi za caregiver. Rish Kamunge, be very careful with what you are doing. And I told you, you just, hey, you don't know Kenyans. Si unaona Gen Z vile wana siku hizi wako na mioto. Rish Kamunge, change your ways together with your friend. And you, John Njoroge. John Njoroge, siku za mwezi zinakuanga 40. I'm telling you the truth. Guys, Tuombee tu familia ya Nduta kwa sababu ashanyongwa na hakukuwa na mtoto na mamake amelia sana. Kwa sababu ashanyongwa, tuombee familia tu. Na sisi tujiulize kifo yetu itakuja aje na itakuja lini. Okay? Because we just work with our day. Yani tunatembeanga na kifo mikononi. Ni vile tu hatujui when and how. So guys, I wish you all the best and please take care. And in case, in all things that you guys you gonna do, just include God at the center of everything. I love you. Mwah.